Bwana Yesu apewe sifa. Nitumie nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii ya Ibada ya Kiswahili. Niendelee pia kukukaribisha na kukualika katika Morning Glory ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa katika mwezi huu wa 3 2024, na kipekee sana tukiwa tunaendelea kutafakari kuhusiana na somo ambalo Mungu ametujalia kuweza kutafakari tangu tulipoanza siku ya Jumatatu, linalohusu habari ya kusudi la Mungu kuhusiana na familia. Na tumeweza kujifunza mambo kadha wa kadha, na katika siku ya leo tunatamani sana kujiangazia au kuangalia kwa undani kidogo juu ya mbinu za shetani katika kuharibu familia. Mbinu za shetani katika kuharibu familia. Basi na tuanze somo hili pamoja na ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu zangu, kipekee sana kama tulivyoanza kujifunza tangu siku ile ya Jumatatu, tumekuwa na somo ambalo limetufungua baadhi ya vitu na kutuonyesha mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana. Kama tulivyoona siku ile ya kwanza, tuliona umuhimu wa kuona asili ya familia ya kibinadamu ni Mungu mwenyewe, lakini tulipata nafasi ya kuangalia uhusiano uliopo kati ya familia na ndoa, lakini pia tulipata nafasi ya kuangalia umuhimu wa tunda la Roho katika kujenga na kuimarisha familia, na tumepata nafasi ya kuangalia uhusiano wa wazazi na watoto katika familia, jinsi ambavyo ni muhimu uhusiano kati ya wazazi na watoto. Na leo hii tunajikita zaidi katika kuangalia mbinu za shetani katika kuharibu familia zetu. Mbinu za shetani katika kuharibu familia zetu. Na ninapozungumza habari ya mbinu za shetani katika kushambulia familia, ni namna zote ambazo shetani anazitumia kusababisha uharibifu katika familia zetu, kusababisha uharibifu katika familia zetu. Mbinu hizo zina nguvu katika roho kabla hazijawa na nguvu katika mwili. Lakini pia licha ya kuwa na nguvu katika roho, lakini pia matokeo yake hasi yanaonekana mwilini. Kwa hiyo zina nguvu kiroho, lakini matokeo yake yanakuja, impact yake inakuja kuonekana mwilini. Lakini pia mbinu hizi ni ngumu kuziona kwa macho, kwa wakati mwingine kwa wazi wazi ni ngumu sana, bali tunaweza kuona matokeo yake, lakini pia na ishara mbalimbali zinazoonyesha kabisa kwamba kuna kitu kibaya kinachotokea kwenye familia, kuna kitu kibaya kimetokea kwenye familia fulani. Kwa mtu mwenye imani na anayemtegemea Mungu, anaweza Mungu kumfunulia. Na hata yule ambaye pengine hamtegemei sana Mungu, lakini Mungu ana uwezo wa kukuonyesha au akakuonya au akakuletea ishara zinazoonyesha kwamba kuna vitu vya giza vibaya vinavyovamia familia. Lakini pia kwa mtu ambaye hana ufahamu kabisa wa mambo ya kiimani, hawezi kujua wala hawezi kuhusianisha mambo yanayotokea kwenye familia kwamba haya yanaweza yakawa ni mambo ambayo shetani anayafanya. Na wakati mwingine ni ngumu kujua wala kuziona hizo ishara kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu na maarifa yanayohusiana na hivyo vitu. Na hebu ngoja sasa tujifunze mbinu chache tu ambazo shetani huwa anazitumia, lakini itatusaidia kuweza kuona na kupata angalau idea, msingi wa kuweza kuwa waangalifu tunapokuwa tunaziona ishara au matokeo fulani yanayotokea katika familia zetu, tuweze kujua ya kwamba hii inatoka kwa shetani, hii inatoka kwa maadui, hii inatoka pengine mahali ambapo ni kwa Mungu au mahali pengine. Kwa hiyo leo tunajitazamisha zaidi katika mbinu ambazo shetani anazitumia katika kuharibu familia. Mbinu ya kwanza hutumia mbinu ya kuvuruga mpango wa ongezeko la uzao. Anatumia mbinu ya kuvuruga mpango wa ongezeko la uzao. Tunafahamu uzao katika Biblia mara nyingi linarejea wazao au kizazi cha mtu, na Tunapozungumza uzao kibibilia ni matokeo ya muunganiko wa mwanamke na mwanaume. Ingawa tunafahamu kabisa kwamba kulitokea uzao wa mwanamke peke yake ambao ulisababishwa na nguvu za Roho Mtakatifu ambao ulitabiriwa tangu katika kitabu kile cha Mwanzo 3:15. Lakini kwa uzao mwingine wowote wa kibinadamu, mwanamke na mwanaume wanatakiwa kuhusika. Kama tulivyosema siku ya kwanza kwamba Mungu alitaka tushirikiane. Tulizungumza Mungu lengo lake alipenda tushirikiane. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu mke na mtu mume ili wazaliane na kuongezeka na kuijaza nchi. Maana yake alitarajia kupitia mwanamke na mwanaume familia nyingi zitazaliwa na kujaza nchi. Lakini kwa bahati mbaya tumeshuhudia jinsi ambavyo kupitia shetani na uongo wake na udanganyifu wake anaendelea kupofusha watu na kutumia njia mbalimbali za kiroho na kimwili kwa msingi wa kusema aidha kuna mabadiliko yametokea, kuna maendeleo yanatokea ulimwenguni, au kuna haki za watu fulani, au kuna watu ambao wanao huo uhuru wa kufanya chochote wala wasiulizwe. Sasa kupitia hivi vitu tunaona kabisa kwamba ni ishara inayoonyesha kwamba sawa, kuna vitu vinatokea, lakini ni ishara inayotuonyesha kwamba anayevisukuma nyuma, nguvu iliyoko nyuma ni nguvu ya uharibifu, nguvu ya kufisha uzao, nguvu ya kufisha jamii ya wanadamu. Unaona, nyuma ya vitu vyote hivi tunavyofikiri kwamba ni maendeleo, tunavyofikiri kwamba ni sheria za kulinda watu fulani, tunavyofikiri kwamba ni mambo ambayo tuna uhuru wa kuyafanya, tusione tu kwamba ni mambo ya kawaida, lakini iko nguvu na kuna ushawishi, udanganyifu na uongo wa shetani unaotupelekea tuone kana kwamba hakuna shida, lakini kuna shida inatokea, na hizi ni mbinu za shetani. Kwa hiyo huongezeka pia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaompinga Mungu. Unaweza ukagundua katika jamii ya sasa wako wengine ambao hawaamini kabisa kabisa ya kwamba hata Mungu yupo. Kwa hiyo unaona wazi kabisa kuna vitu vinafanyika katika dunia vinapinga kusudi la Mungu, vinampinga Mungu wazi wazi, na kwamba hivi vitu sio tena maagizo ya Mungu, tunaweza tukajiamulia tunavyotaka sisi. Lakini baadhi ya mbinu ambazo tutaziona sasa hivi, moja ambayo tunaiona ambayo iko chini ya kipengele hiki ni kwamba kuhamasisha uzinzi na uasherati. Shetani kupitia vitu mbalimbali, kuna mitandao mbalimbali, kuna makundi mbalimbali, kuna matukio mbalimbali, kuna ibada mbalimbali ambazo ukiangalia nyuma yake zinahamasisha, haya mambo yanahamasisha uzinzi na uasherati, jambo ambalo linaenda kinyume cha Mungu. Kuhamasisha uzinzi, uasherati ni pamoja na matendo haya ya watu, uzazi wa mpango wenye lengo la kupunguza idadi ya wanadamu duniani, utoaji wa mimba, ulawiti, ufiraji, vitu vyote hivi vinapingana na mpango wa Mungu kuhusu uzao. Hii ndio maana tunaona kabisa Paulo anaonya katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza 6:9 aliandika akisema hivi: Je, hamjui ya kuwa waovu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Haya ni maneno ya Paulo anazungumza akituonyesha ya kwamba haya mambo tunayofikiri ni maendeleo leo au ni mambo ya watu kujiamulia, si kwamba hayakuwepo, na yalionywa na yalikemewa. Na kwa sababu hiyo, hii mbinu shetani ameitumia watu kwa mahali pengi. Sasa imefika mahala ni kama mambo ya kawaida. Hakuna kumwogopa Mungu tena, hakuna kuwa na hofu ya Mungu tena. Hata yakifanyika mtu haogopi hata ule utu wake, haogopi hata ile heshima yake, yeye ni mwanamke, yeye ni mwanaume. Hivyo vitu vimeondoka kabisa. Akili haioni kwamba anayo thamani tofauti na wanyama, anayo thamani tofauti na viumbe vingine. Hivyo vitu shetani ametufumba macho, na ni mbinu ambayo anaitumia tangu kwenye familia, anaitumia kwenye jamii, anaitumia katika taasisi mbalimbali, anatumia katika maeneo mbalimbali ambayo watu wapo. Lakini mbinu nyingine ni kuhamasisha mbinu ya kupunguza kasi ya uzao, kasi ya uzao, kasi ya uzao. Kuhamasisha watu kuwa ndoa na uzazi au na uzao ni mambo binafsi na ya kujifurahisha na ya kujiamulia, yenye mtu anaweza kuamua, anaweza kuwa na uhuru wake bila kujali madhumuni asilia ya Mungu, bila kujali. Hapa nimeweka neno bila kujali, maana yake ni kwamba mtu anaona ni mambo ya mtu anaweza kujiamulia bila kujali, maana yake bila kuwa na hofu asilia ya Mungu juu ya mpango wake wa kuwepo na watu kuongezeka na kuzaliana katika dunia hii. Tumeona mipango mbalimbali ambayo wakati mwingine inawekwa, watu wanalenga kwamba tupunguze idadi ya watu duniani. Wewe ni nani unataka kupunguza idadi ya watu duniani? Kuna watu wa jamii fulani wameongezeka, wamekuwa wengi, hebu ngoja tutafute namna ya kuwapunguza. Wewe ni nani? Au tunataka kupata kopi ya watu wa aina moja waongezeke, wakati Mungu hakuwa amekusudia jambo kama hilo. Unapoona vitu mnamio, ujue sawa ni maendeleo, lakini ujue nyuma yake ni mbinu ya shetani kuhakikisha kwamba anapindua makusudio yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia kuhusu familia. Na ujue kabisa lile anguko la pale Eden sio kwamba shetani amemaliza kazi yake, bado anaendelea kutafuta kutumia wanadamu ili kuvuruga mpango mzuri wa Mungu katika maisha hapa duniani. Lakini pia anachochea migogoro, vita, matengano na talaka, kutengana, migogoro, vita, baina ya watu katika familia, kwenye ndoa, kwenye uchumba, kwenye urafiki, kwenye ujirani. Shetani anavichochea hivyo vitu, vinakuwa na nguvu, na wakati mwingine vimefika hatua vinaonekana ni vya kawaida sasa. Kuhamasisha uhalalishaji wa migogoro, pengine wakati mwingine talaka, dhuluma na uasi katika familia ambazo zinavunja umoja na upendo kati ya wanandoa na watoto, na kuzuia malezi bora ya kiroho na kimwili. Tunaona wazi kabisa vitu vinachochewa. Watu wengine wanajikuta ni kawaida tu kugombana kwenye message, kugombana kwa kupigiana simu, kugombana kwa kuandikiana maneno mabaya, kutuma picha chafu au pengine kumsema mtu mwingine mitandaoni. Wanaona ni kama sehemu za vitu ambavyo vimetokea kwa sababu ya maendeleo. Lakini nyuma yake, ndugu zangu, fahamu ni mpango wa shetani. Kwa nini vitu vibaya vinaonekana na watu wanavipenda sana? Unaweza ukajiuliza, kwa nini visiwe ni vitu vizuri? Kwa nini tusipende amani? Kwa nini tusipende kusuluhisha migogoro? Kwa nini tusipende kukaa pamoja? Kwa nini tusipende kuendelea kuishi pamoja? Lazima ujue kuna kitu kiko nyuma kinachosukuma watu wasione mazuri, lakini waendelee kuhangaikia na kupambana na vitu vibaya ambavyo mwisho wake vinapelekea pabaya. Angalia kukitokea vita. Vita si tu kwamba inatokea kwa sababu ya watu kuitalafiana, lakini unaona vinaleta utengano wa familia. Unakuta baba amefariki, watoto wametawanyika, wamesambaratika, familia haipo tena, familia haipo tena. Na mfano mmoja nichukulie tu kwenye eneo la talaka. Kuna hao waandishi wawili wanaitwa Barber na Ramirez, wanaandika katika makala yao ya Revealing Divorce Status in 2024. Wanaeleza hivi: nchini Marekani mnamo mwaka 2000 jumla ya talaka 944,000 zilitolewa. Kufika mwaka 2021 ilikuwa imeshuka hadi asilimia 2.5 kwa kila watu 1,000, yani asilimia 2.5 kwa kila 1,000 wana talaka. Lakini pia na watu kufikia mwaka 2021 kulikuwa na talaka zilizotolewa tayari 689,308. Na hii inaonyesha kama vile inapunguka, lakini utafiti huu wanaeleza katika utafiti wanasema kuna uwezekano kabisa talaka zikaongezeka. Zinaongezeka kwa sababu gani? Anasema kuna changamoto mbalimbali zimetokea, mambo ya kiuchumi, mambo ya kiafya, mambo ya kimageuzi ya sera mbalimbali na sheria mbalimbali, lakini pia kuna mabadiliko ya kitamaduni. Kuna tamaduni zilikuwa zinatunza vizuri kwamba labda pengine familia wakae pamoja, lakini tamaduni Hizo zinaanza kuondoka. Kila mmoja anatamani kuwa na ukisasa, anatamani kuwa na maisha tofauti na ambayo pengine alilelewa. Na wakati mwingine tamaduni hizi wengine wamezipuuza tamaduni zao na kuona ni mambo ya kijinga. Na unapoona namna hii kwamba kuna ongezeko kubwa sana, ukisikia hata kwenye takwimu mbalimbali nchi zingine, unaona kwamba watu ni kama kuna maeneo ilikuwa kabisa husikii swala la talaka, lakini sasa hivi unasikia watu wameachana, watu wamepigana, watu wamechomana, watu wametengana, watu wameuana, watu wamepelekana mahakamani. Hakuna utulivu kwenye familia. Sio rahisi ukafikiri kwamba ni sababu tu ya haya hizi sababu zilizotajwa, lakini kuna roho ya uharibifu nyuma yake. Nachotamani uone kabisa kama mtu unaye mwenye imani, ujue kuna kitu nyuma kinachosukuma uharibifu na mahangaiko yote. Angalia kwa mfano idadi ya wazazi ambao tunaita single parent, eh? Inaongezeka, idadi ya single parents inaongezeka sana. Idadi ya wazazi wanaolea watoto peke yao imekuwa ikiongezeka mno, sio tu katika maeneo yanayoendelea, nchi zinazoendelea, lakini pia hata sasa hivi kwenye maeneo ambayo hayakuwa yanasikika haya mambo, yalikuwa ni mwiko, lakini sasa hivi unaona yanaongezeka. Hasa unaona kwa mfano katika nchi ya Marekani, natumia mfano huu wa utafiti ambao wamefanya kwenye Pew Research Center, asilimia ya watu wazima wanaoishi peke yao karibia imeongezeka mara mbili katika kipindi cha miaka 50 iliyopita, mara mbili. Na ripoti kama nilivyosema ya Pew Research Center inaonyesha kuwa Marekani ina kiwango cha juu zaidi cha watoto wanaoishi katika kaya za mzazi mmoja, ambapo karibia robo ya watoto chini ya umri wa miaka 18 wanaishi na mzazi mmoja na hakuna watu wazima wengine kwa asilimia 23 ikilinganishwa na asilimia 7 ya watoto kote ulimwenguni. You can imagine. Unaona kama vile watu wameudhiana, lakini ukiangalia nyuma yake kuna kitu. Pia kwa mujibu wa ripoti ya shirika la ushirikiano wa kiuchumi na maendeleo OECD, inakadiria kuwa ifikapo mwaka 2025 mpaka 2030 kuna uwezekano asilimia ya familia zenye mzazi mmoja itaongezeka katika nchi zote ambazo ziko chini ya ushirikiano huu wa kiuchumi na maendeleo. Wanasema angalau isipokuwa Ujerumani, kutoka asilimia 8 kwa Uswisi na Marekani hadi asilimia 29 kwa New Zealand. Hii inaashiria wazi kabisa kwamba mabadiliko katika muundo wa familia na changamoto zinazohusiana na malezi ya watoto lazima zitakuwa nyingi, lazima kutakuwa na shida. Ukiangalia hivi unaweza ukasema ni maendeleo bwana, watu wanataka kuishi wanavyotaka. Lakini ukweli tangu mwanzo Mungu hakutaka baba alee peke yake, hakutaka mama alee peke yake. Alitaka hao watu washirikiane. Lakini unaona kutengana kunaendelea kuwa kukubwa sana, na mpaka hata watoto wanaozaliwa wanapandikizwa hiyo roho sasa, hayo maneno na huo ufahamu kwamba mbona mimi nilikuwa nimelelewa na mama yangu, baba yangu aliniacha, mbona nililelewa na baba, mama yangu alinikimbia, mbona nililelewa na bibi, mama yangu alinikimbia. Unaona kabisa mpasuko wa familia unaendelea kuwa mkubwa kila kukicha. Ndugu msikilizaji, unaweza ukaona hivi vitu kama ni vitu vya kawaida, lakini nataka nikwambie nyuma yake ni mbinu. Hivi vitu matokeo tunayoyaona ni ishara ya kutuonyesha kwamba kuna kitu shetani anakitengeneza, anakijenga, anakiprocess, anakifanya kionekane kama ni mabadiliko ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba kuna kitu nyuma ya pazia kinaendelea. Wewe unaona kabisa watu wako tayari wanasema sihitaji sasa hivi kuwa na mtu, sihitaji kuwa na mwanaume, sihitaji kuwa na mwanamke, sihitaji kuishi na ndugu zangu, sihitaji, nataka nikae peke yangu. Wengine wamefika mahala mpaka wanasema sihitaji kuishi na mwanadamu mwenzangu. Unafikiri ni mambo ya kawaida, lakini huo ni mpango wa shetani. Unaingia kwenye familia, umeingia kwenye jamii, umeingia kwenye koo, umeingia kwenye mataifa, na sasa linaonekana ni jambo la kawaida. Lakini kwa watu wenye imani, msione kama ni la kawaida. Shetani yupo kazini kuhakikisha kwamba anavunja vunja familia zetu vipande vipande, kusiwepo na mahali popote ambapo tunaweza tukasimama na kuwa na ushuhuda kabisa. Lakini pia anahamasisha watu kuamini sayansi zaidi kuliko Mungu. Hivi ni vitu tunaviona. Sayansi sio mbaya.
Hata kidogo. Ni elimu inayotusaidia mambo mengi. Lakini pale tunapofika mahala kwamba watu wanaona sasa sayansi imembadili Mungu, hilo ni kosa ambalo mimi na wewe hatutakiwi kuingia. Na tumeona mambo mbalimbali. Kwa mfano kwamba sio watu kubadili mpango kuhusu asilia wa Mungu. Sayansi inaonekana kama vile inataka kuchukua nafasi ya Mungu. Mungu alivyowaza ni kama tunataka kuaminisha watu kwamba alikosea. Kwa mfano angalia teknolojia kwa mfano angalia kwenye mambo mbalimbali ya ongezeko ya teknolojia. Angalia kwa mfano kubadili jinsia, gender change. Angalia kwa mfano kufanya uhandisi wa genetic engineering. Ni mambo tunayaona ni kweli ya kisayansi, tukiangalia maendeleo ni mazuri, lakini kuna namna ambavyo watu wanaanza kuamini kwamba kumbe Mungu alikosea bwana, mimi kuniumba wa aina fulani, Mungu alikosea kunifanya hivi. Lakini angalia kufanya clone, genetic identity copy, unaona kabisa ni vitu ambavyo vinaonekana vinatuonyesha tumeenda hatua ya mbali sana. Lakini nyuma ya pazia, ndugu yangu, nyuma ya pazia, kumbuka kuna uharibifu. Shetani anataka watu wasimuone Mungu alichowaza kilikuwa sahihi, isipokuwa hiki ambacho watu wanagundua leo. Anafikiri kabisa, ana target ya kwamba watu wapotee, watu wasimwamini Mungu tena. Ndio maana utaangalia katika Biblia Danieli 12 mstari wa 4, Biblia imeandikwa hivi: lakini wewe e Danieli, yafunge maneno haya na kuyatia muhuri katika kitabu hata wakati wa mwisho. Maana yake siku za mwisho zilikuweko, siku za mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huku na maarifa yataongezeka. Imagine, anazungumza habari ya mwisho, lakini anasema katika kipindi hicho kutakuweko na mahangaiko kwenda huku na huku, lakini at the same time kuna mahangaiko. Anasema maarifa yataongezeka. Unaweza usione hivi vitu kama vina impact kwenye maisha yetu, kwamba kuna mahangaiko mengi siku hizi. Watu utasikia sijui ameenda kwenye kanisa hili, mwingine anasema yeye anajiita Mungu, mwingine anajiita Yesu, mwingine anajiita sijui Roho wa Bwana, mwingine watu wana mahangaiko mengi. At the same point kuna muongezeko mkubwa wa maarifa mengi yameongezeka. Angalia dunia ilivyo leo. Leo hii mimi ninazungumza na wewe hapa ni kwa sababu ya maarifa. Unanisikia, haunioni, lakini unajifunza. Ni maarifa, si jambo baya, lakini lisije likachukua nafasi ya Mungu, kwamba maarifa yetu wanadamu yakaanza hata kupambana na maarifa ya Mungu. Hatutaenda popote na hatutafika popote. Natamani sana sisi ambao tunatamani kuona familia zetu zikiwa ni mfano mzuri wa Mungu, tuendelee kumuona Mungu ni mzuri. Sio kwamba tusitumie mabadiliko haya yanayoendelea, lakini yale yote yanayopingana na kusudi na mipango na mafundisho na maelekezo ya Mungu, kwa kweli Mungu atusaidie tujiepushe nayo kabisa. Lakini jambo la mwisho, kutumia nguvu za giza kuhamasisha matendo ya uasherati, uzinzi, ulawiti na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Anatumia nguvu za giza, kutumia nguvu za giza. Naposema kutumia nguvu za giza ni pamoja na malaika, majini, mapepo katika ulimwengu wa roho ambavyo vinamuingia mwanadamu, vinaingia katika mfumo wa mwanadamu, katika kutumia mwili wake, akili na ufahamu wake kutekeleza matendo machafu yasiyompendeza Mungu, yasiyompendeza mtu binafsi, yasiyompendeza hata watu wengine. Kusababisha kwa mfano ndoto za kuingiliwa kimapenzi. Wako watu wanaoota ndoto za namna hii kiasi ambacho hata akiwa ni mchana inampata, usiku inampata na anateseka. Na wengine wameshindwa hata wafanye nini, na wengine wamejikuta hata hamu ya kulala na wenzi wao imeondoka. Wengine wamefikia mahali hata wanakosa ujasiri, wanakosa ujasiri kabisa katika maisha yao, kwa sababu wanajua kinachoendelea na hawataki kusema, kwa sababu hawajui nani awasaidie. Wengine wameshindwa pia hata kujua la kufanya. Wamefika mahala wanafadhaika, wanaishi na stress ndani yao. Wengine hizi roho zimeenda kufunga uzao, zingine zimeenda kufunga, imeleta mafarakano ndani ya familia, zingine zimesababisha hata watu kuanza kushikana uchawi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anatumia hizo nguvu, anatumia nguvu za giza katika kuingia katika maisha ya mwanadamu. Na hili unaweza ukasema, Mchungaji, unalisema kutoka wapi? Biblia inatuonyesha mfano wa jinsi shetani alivyokuwa ametumia mbinu ya namna hii. Angalia kwa mfano ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 mstari wa 1 mpaka wa 4, anaonyesha wazi kabla ya gharika ya Nuhu, shetani alitumia malaika walioasi na wanawake na kuzaa majitu. Fikiria, alitarget wanawake kuzaa watu wanaoitwa majitu ambao waliharibu dunia kwa uovu na jeuri. Imagine. Sasa ufafanuzi wa kipengele hiki ni kwamba tafsiri mbalimbali zinajaribu kuonyesha kwamba ilikuwa kuwaje. Kulingana na maelezo ya tafsiri ya kwanza, anasema wana wa Mungu ambao wanaaminika kuwa ni malaika waliokuwa wameasi. Imagine, walikuwa wameasi na mpaka leo wapo. Hatuambiwi walienda wapi, hatujaambiwa walikufa, hatuambiwi walikuwa wamepotea, lakini anasema ni malaika walioasi wakiona wanawake wa binadamu kuwa wazuri na kuchukua baadhi yao kama wake zao. Kutokana na uhusiano huu walizaa majitu walioitwa Manefili, ambao ni majitu au mashujaa wa zamani, watu wa kutisha sana. Tukio la namna hii linatajwa kama moja ya sababu zilizochangia uovu na jeuri ya wanadamu, mpaka walifika mahala wakaanza hata kutaka kujenga mnara. Baadaye, baada ya hivyo vizazi, wanataka kujenga mnara ili wamfikie Mungu. Unaweza ukaona jinsi jeuri ilivyokuwa, wameenda wameenea duniani na kusababisha Mungu kaamua kuleta gharika. Mungu akaamua kuleta gharika ili kuondoa hiki kizazi, kukimaliza hiki kizazi. Lakini kwa sababu kilikuwa na uhusiano na roho, maanake malaika ni roho, unaweza kuona sawa waliondoka wale watu, lakini kimsingi ni kwamba impact yao katika ulimwengu wa roho bado ipo, kwa sababu mpaka leo wanafanya kazi hizo. Tafsiri hii inaungana pia mkono na maandiko mengine ya nje ya Biblia ya kitabu cha Enoko ambayo yanazungumzia kwa kina kuhusu malaika walioasi na majitu, ambao pia inakubaliana kwamba hawa walitoka kwenye ulimwengu usioonekana wakaingia kwenye ulimwengu unaoonekana na wakawatumia watu ambao ni halisi katika ulimwengu wa roho, ulimwengu unaoonekana, wakachanganya hiyo mbegu na wakazaa watoto. Imagine, hili sio jambo ambalo mimi nimelisema, Biblia inazungumza. Natamani sana uelewe shetani yuko kazini kuhakikisha kwamba familia iwe ya Mkristo, isiyo ya Mkristo, iwe ya Muislamu, isiyo ya Muislamu, iwe ya mpagani, yuko kazini kuhakikisha anaicharanga charanga vipande vipande kwa kutumia mbinu zote za dunia, maarifa ya dunia hii ikiwa ni pamoja na maarifa ya kiroho. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu mtoto wako ambaye anasikiliza na ambaye amesikia somo hili. Katika jina la Yesu Kristo, msaidie kuweza kuelewa hili somo, msaidie kuweza kuelewa haya maarifa, kwa sababu shetani asingetamani asikie, shetani asingetamani huyu mtu aelewe, lakini tuko hapa Mfalme Amani kwa sababu tunajua Roho Mtakatifu upo kutusaidia na kutuimarisha, kwa sababu tunafahamu kabisa mbinu ya shetani ni kuhakikisha ya kwamba anasambaratisha misingi yote ya kifamilia, misingi yote ya ndoa, misingi yote ya kiuchumba, misingi yote ya kirafiki, misingi yote yote ya kiujirani, na kuhakikisha anauinua uadui kati ya mama na baba, kati ya mtoto na mzazi, kati ya mlezi na ndugu. Mungu, tunaomba utusaidie, ingilia kati, bila wewe hatuwezi chochote. Tunajua kabisa kwamba ni kweli tunaishi katika dunia ambayo ina maendeleo mengi, lakini tupe jicho la kuweza kujua namna ya kuepuka mitego, kuepuka namna vitu vyote vibaya ambavyo shetani anataka tuviishi na ambavyo vingine tumeanza kuviishi. Mungu, tuepushe na kila namna ya uharibifu ambao umeandaliwa kwa nguvu zote na umepangwa kwa miaka na miaka katika ulimwengu wa roho. Utusaidie Mungu tuweze kugeuka na kuendelea kukutumaini wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye enzi na mamlaka, hatuna anayeweza kutusaidia isipokuwa wewe peke yako. Wasaidie viongozi wa kiserikali wasipitishe mambo ambayo yataharibu Familia. Wasaidie Mungu viongozi wa kidini wasipitishe mambo ambayo yanaharibu familia. Wasaidie watunzi wa sheria wasipitishe vitu ambavyo Mungu vinaharibu familia. Katika jina la Yesu wasaidie hata wale ambao ni waandishi wa vitabu mbalimbali, ni waandishi wa maandiko mbalimbali, wasipotoshe ukweli ambao Mungu uliuweka katika maandiko yako. Wasaidie hata wale ambao ni maadui wa imani yetu, wasaidie pia kugeuka wakutana na wewe Mungu, kama jinsi ambavyo Paulo alikutana na wewe. Alikuwa akiwapiga watumishi wako, lakini Mungu alipokuwa akielekea Dameski ukatokea mbele yake ukamponya. Ndivyo tunavyoombea hata wale ambao wanajaribu kupambana kubadilisha kila neno lililo jema katika maandiko yako matakatifu. Tunaomba tusaidie. Hatuna Mungu mwingine anayeweza kutuvusha, anayejua namna ya kututunza katikati ya mahangaiko na kuzunguka zunguka kwetu ambako Danieli 12:4 anazungumza. Ako Mungu tunajua ni kweli maarifa yameongezeka, lakini pasipo wewe hakuna tutakapoenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, mbariki mtoto wako huyu, muongoze katika siku ya leo, ukawe pamoja naye sasa na kusudi lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba haya tukiamini, na kila mtu na aseme amen. Basi Bwana Mungu akubariki na kulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba haya tukiamini. Amen.